Hiyo nimeona story ya Xavi Hernandez, mchezaji wa zamani wa FC Barcelona na timu ya taifa ya Hispania.
Yeah, kabisa.
Bana Xavi
Ambaye ameshakuwa Xavi Hernandez, eh?
Yes.
Uh-huh.
Xavi alipokuwa na umri wa miaka 18 alikuwa Barcelona B pale La Masia. Sasa mwaka 1999 Spain walishinda ubingwa wa dunia wa vijana chini ya miaka 21. Sasa Xavi aliwasha sana kule. Sasa aliyekuwa CEO wa AC Milan Adriano akamtaka Xavi, unaona?
Kipindi ambacho uko kwenye timu ya hiyo under Barcelona B.
Barcelona B. Yes, sasa akawasiliana na babake Xavi, akamwahidi kwamba endapo Xavi atajiunga na AC Milan, yes, kwanza watamlipa mshahara mara mbili ya mshahara ambao analipwa FC Barcelona, and then pia watampatia nyumba kubwa kuishi yeye na familia yake, lakini pia mzee wake Xavi watampatia kazi na AC Milan, si ndio?
AC Milan. Ya kile ambacho analipa Barcelona. Kwamba mzee alikuwa na ajira kipindi hicho au unaweza wakai upgrade kazi yako ambayo unaifanya.
Ah, sasa si Ano, kwa sababu itabidi familia ihamie.
Ihamie Italia, yeah.
Yes, yeah. Yeah, sasa inasemekana mzee wake Xavi bana alikuwa tayari ameridhia kukubaliana na hiyo ofa Xavi kujiunga AC Milan, yes.
Kujiunga na AC Milan.
Lakini mama yake Xavi sasa, Maria Hernandez, alikataa, akamwambia mzee wake Xavi kwamba kama Xavi akihamia AC Milan, mimi na wewe tunaachana.
Tuna break up.
Eh.
Ndo kama kile kilichomtokea Guardiola siku za nyuma hapa, kuachana na mke wake kutokana na maamuzi ambayo alikuwa anachukua. Eh?
Yes, kwa hiyo kwa
Ah, sasa hiyo ya Guardiola
Ilikuwa tofauti, eh.
hiyo mpaka mwisho inakuja kumalizika hiyo kitu kutokana na maamuzi magumu ya mama Xavi ya kuhamia AC Milan, yes.
Hakuhamia AC Milan. Lakini ndo Xavi huyo ambaye tunamuona amefanya makubwa sana Spain akiwa na Barcelona.
Akacheza Barcelona pia na akiwa na Barcelona pia. Yeah.
sasa unajua
Na mafanikio makubwa sana ameyapata akiwa na Barcelona. Huo ndo uhalisia.
Yes. Yeah.
na aje amecheza Barcelona tu. Sidhani kama kuna timu Barcelona tu mpaka na.
Barcelona tu.